Wa kundi B. Inawekwa kona ndefu kule juu juu, anaruka kichwa Manyerere. Nimetoka kukupa habari zake Idi Manyerere. Utazungumza nini juu ya ubora wa bao alilofunga? Anakizungumza Idi Manyerere. Ilipigwa kona, akaruka juu hewani, akaganda na kuelekeza kichwa kuelekea katika upande ambao Aziz Hashim Kambi ilibidi achague ubora wa afya ya nyonga yake.
Bao kwa Rhino Rangers.
Miliki wa mpira kwao Bandari, Modi Kapeta Francis kaweka kwake Ismail Mwamakula, Musa Ali anawarejesha Bandari Tanzania, sio kinyonge. Furaha ya Rhino Rangers haijadumu.
Bao kwa Bandari Tanzania likifungwa na mchezaji jezi nambari 7 Musa Ali.
Mohamed Ali Saif usinga wake mkononi, kushindwa kwake vyema kuutuliza mpira ndiko kumepelekea Musa Ali kusawazisha.
Rhino Rangers 1, Bandari Tanzania 1.
Angalia namna ambavyo Mohamed Francis Kapeta aliweka pasi, Ismail Isa akamwekea Mwamakula, shoti lake likamshinda Mohamed Ali Saif.
Goal for Bandari Tanzania, squad player jersey number 7, Musa Ali. Rhino Rangers 1, Bandari Tanzania 1.
Alikuwa karibu zaidi Musa Ali kufunga bao. Kuuliza nani anaipokea, wekwa kona kule juu, anaruka kichwa, anaondosha Shaban Idi Manyerere. Ni yule yule ambaye hauhitaji kumfundisha kufumania nyavu, na huwa anasema siku zote, waweza kumfundisha mbwa mzee kuwinda? Hapana, haiwezekani. Basi hivyo ndivyo ambavyo haiwezekani kumfundisha Idi Manyerere kufumania nyavu za wapinzani, asijue cha kufanya.
Ikifungwa na mchezaji Idi Manyerere jezi namba 10.
Kona ile ilipigwa, wakashindwa kuzuia. Shaban Saif Matua akaondosha mpira, hakukuwa na wa kumsaidia.
Rhino Rangers 2, Bandari Tanzania 1.
Kichwa cha Idi Manyerere kikaandika bao la pili kwa upande wa Rhino Rangers, na kikaandika bao la pili kwa upande wake katika mchezo wa leo, na linakuwa ni bao la 33 katika michezo yote.
Goal for Rhino Rangers, squad player jersey number 10, Idi Manyerere. Rhino Rangers 2, Bandari Tanzania 1.
Kazi wekwa kona ndefu huku juu juu, Musa Ali luka kichwa, Fred Mwamakula, mpira umeelekea nje na mwamuzi anasema ni penalty. Fortunatus Fabian anasema penalty, kadi nyekundu. Kona iliwekwa ndani, Musa Ali akaupiga mpira lakini aliruka kwa kiwiko Ntilaki kwa Hussein, na pengine ndicho ambacho mwamuzi alikiona. Aliruka na kucheza kiwiko Ntilaki kwa Hussein, nyota ambaye ametoka kuonyeshwa kadi ya njano dakika chache zilizopita kwa kufanya madhambi. Musa Ali aliweka mpira ndani, maamuzi ya VAR, lakini si katika mchezo huu. 1 2 3, Benedicto Jacob anainua bench la Bandari Tanzania. Benedicto Jacob ameweka sura ya kazi, mwanaume anawafuata na kuangalia kwa sura ya kikatili kweli kweli. Urafiki wa fimbo na ng'ombe, itafika muda lazima utachapika tu. Bakora aliyoitandika Benedicto Jacob anasema wewe.